Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Asubuhi hii tunasoma Injili takatifu ya Mtakatifu Mathayo sura ya 9 aya ya 9 hadi 13. Yesu aliondoka hapo, na alipokuwa anakwenda zake alimwona mtu mmoja aitwaye Mathayo ameketi katika ofisi ya ushuru. Basi Yesu akamwambia, nifuate. Naye akasimama akamfuata. Baadaye alipoketi mezani katika kuomba, watoza ushuru wengi na wakosefu walikuja wakaketi mezani pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Wafarisayo walipoona hayo, waliwaambia wanafunzi wa Yesu, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu aliwasikia akasema, watu wenye afya hawahitaji daktari, wanaomhitaji ni wale walio wagonjwa. Basi enendeni mkajifunze maana ya maneno haya, nataka huruma wala si dhabihu. Sikuja kuwaita watu wema, bali wenye dhambi. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, wazo kuu ambalo linajitokeza kwenye sehemu hiyo ya Injili tuliyoisoma ni kuitwa kwa Mathayo mtoza ushuru. Mtoza ushuru anaitwa ajiunge na kundi la wanafunzi wengine ambao waliitwa kutoka mazingira mbalimbali. Kama walivyofanya wengine, Mathayo naye anaitwa na bila kuhoji anamfuata Yesu. Tumesikia anaitwa na mara anaamua kumfuata. Tukio lililofuata ni huyo Mathayo kuandaa chakula cha jioni na akamfanya Yesu kuwa mgeni rasmi katika hayo mahanjumatu. Mathayo hakufanya choyo, wengi walialikwa kwenye chakula hicho, wakiwemo watoza ushuru wenzake na idadi kubwa ya wakosefu. Kwa kuwa Mathayo aliamua kumfuata Yesu, aliona ni jambo la busara kuagana na wanafunzi wenzake au wafanyakazi wenzake waliokuwa chini ya utawala wa serikali ya kikoloni. Kitendo cha Yesu kuwa mgeni rasmi kwenye karamu hiyo iliyoandaliwa na mtoza ushuru haikuwafurahisha Wafarisayo. Ndio maana mwinjili ametueleza malalamiko yao. Waliwauliza wanafunzi wa Yesu, mnajua sisi tunamheshimu sana mwalimu wenu huyu na tunafahamu ni mshika Torati. Sasa inakuwaje? Mbona anakula na kunywa na wenye dhambi? Wafarisayo hawakupendezwa kabisa kumwona Yesu anashirikiana na wakosefu, akipiga nao soga, anakula na kunywa nao nyumbani kwa mtoza ushuru. Kumbuka tu Wafarisayo walikuwa na msimamo mkali dhidi ya watoza ushuru. Wafarisayo hawakuthubutu kuingia nyumba ya mtoza ushuru wala kugusa mavazi yao, sikuambii kula nao. Kutokana na malalamiko hayo ya Wafarisayo, hatujui wanafunzi wa Yesu wangemteteaje mwalimu wao kama yeye mwenyewe asingewahi kuwajibu. Ieleweke, lengo la ujio wa Yesu hapa duniani lilikuwa kuwaokoa wakosefu waziache njia zao mbaya na wamrudie Mungu. Injili waumbe upya. Ndiyo maana anasema hakuja kuwaita waadilifu bali wenye dhambi, na akakazia kusema walio na afya ya mwili hawahitaji dawa wala daktari, lakini wagonjwa wanahitaji. Katika kutekeleza azima hiyo, tangu mwanzo wa utume wake alionyesha ushirikiano na makundi yaliyotengwa na jamii, wakiwemo hao wakosefu. Kumbuka pale mtoni Yordani, Yesu alijiunga kwenye foleni ya wakosefu ili wapate ubatizo ambao yeye kama mwana wa Mungu hakuhitaji. Lakini tunajua kwamba amekuwa rafiki wa kila mtu toka vijana, watoto, wazee, wagonjwa, wenye ukoma, maskini na kadhalika. Upinzani wa Farisayo hauna nguvu mbele ya Yesu, kwa sababu kama Yesu asipojishughulisha na watu kama hao, basi tuseme Yesu hana kazi. Kumbe alikuja kwa ajili yetu sisi wakosefu. Tafakari ya leo imeletwa kwako na Padri Anthony Chilumba kutoka jimbo la Lindi.